Ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ila sisi tuache kusema CCM oyee.
Hoi.
Hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya ujenzi kwanza wa jumuiya yetu ya Ivumwe, lakini pili ujenzi wa taifa. Lakini mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji wilaya, tunayo kila sababu ya kuwapongeza kwa kazi njema ambayo mnaifanya. Kwanza nichukue nafasi hii kupongeza bodi ya shule kwa hali ya utulivu ambayo mnaifanya. Ndugu katibu, mara nyingi ama imezoeleka wanasiasa tunakuja kwenye taaluma kipindi cha kutifuana. Sasa mimi mara zote nikija na katibu wangu naambia sisi sio waumini wa migogoro. Migogoro ipo, haikwepeki. Sisi sote hata tunapotoka kwenye familia zetu tunazo changamoto mbalimbali, lakini tuna kila sababu ya kusitiri. Taaluma kama anavyosema mzee Wasira, anasema hivi gari ni injini, na sisi huku kwenye shule zetu taaluma ndio injini ya shule. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti pamoja na kamati yangu ya utekelezaji tuna kila sababu ya kuheshimu taaluma. Na ndio maana mara zote mimi nikija nasema tuwaache ninyi mfanye taaluma na ninyi mtuache sisi tufanye siasa. Kitawala kwa sisi kusemea kama jumuiya, muwe na imani na sisi. Tutawasemea kwa moyo wa dhati kwa kipande chetu, hatutoingilia kipande cha ninyi, tutasimamia panapotuhusu. Na ndio maana leo mkuu wa shule anambia tukabidhi, tukasema hapana, hii ndio injini ya shule, taaluma. Kwa hivyo sababu ya kukutana ninyi, pengine tunapokuleta vitabu ambavyo sio sahihi, kwa tuna pengine tuseme ni vitabu gani na mahitaji ni vitabu gani zaidi, ili tunapopuyanga huko mjini akilini mwetu tunajua kwamba Ivumwe tuna uhitaji wa vitabu vya aina gani. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Huu unaona, nimeona hapa wametuletea kopi za vitabu vya Kiingereza form 1 na hiki kiko na teachers guide. Nakumbuka Madam Sekela alienda Iyunga kwenda kuazima na alisisitiza kuwa na hii, si ndio? Teachers guide. Lakini pia wameleta vitabu vya hesabu. Nimeona kitabu cha mathematics, lakini na chenyewe kina teachers guide. Kina teachers guide. Wameleta vitabu vya chemistry. Na penyewe nadhani kuna, nimeona kama kuna teachers guide. Kuna chemistry, lakini pia basic mathematics form 1 teachers guide ziko nyingi sana. Ameleta vingi sana na bahati nzuri tuna walimu wa mathematics wapo hapa. Tobi, Manyange, Dalupa, wengine. Yeah, vipo hapa. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana kwa wametolea nani chemistry na Kiingereza na basic mathematics yake. Kwa kweli mimi viongozi tunawashukuru sana kwa niaba ya labda hapa nilikuwa naongea sana. Hebu angalau ndio.
Kwa kuongea kulikuwa havina muhuri wowote, kwa tumevileta Ivumwe vigongwe muhuri wa shule ya Ivumwe.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa kawaida tutaingia store, tutaingia.
Kama ninyi mtawaazima watu wengine au shule nyingine rafiki, inaweza ikawa sio shule ya wazazi, watu ambao mna mahusiano nao, mimi najua mmepewa mali yenu ninyi. Kwa hivyo mtu akuja kusema hivi vitabu alileta mwenyekiti, unajua sisi ndio jumuiya ya wazazi.
Na bahati nzuri sio waazimishaji wazuri sana wa vitabu. Tunajiazima humu ndani. Kwa hiyo watu wa store tutaingia kwenye ledger, alafu vigonge muhuri, alafu kutoka kule tutakabidhi watu wa maktaba kwa ajili ya kuanza matumizi. Sawa. Sasa tusipoteze muda wao, niombe mikono miwili angalau tushukuru, tuwashukuru viongozi wetu.
Kuhusu vitabu tu, Tuna ajenda nyingine.
Hawezi kuwa na ajenda nyingi. Yaani hao kutoka kuwaroga mwenyekiti ni vitabu tu.
Tutakuja sana.
Wengine wanapewa wanaweza kuongea hapa.
Tutakuja sana.
Kwanza hayapo. Saizi hayapo, saizi tuko vizuri. Karibu.
Tunashukuru sana ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya kwa hii zawadi uliyotuletea. Kusema kweli, tulikuwa tuna uhitaji sana mkubwa wa vitabu hivyo na bado tuna uhitaji mkubwa mno. Vitabu hivi vya tai ni vigumu sana kupatikana na sisi watu wa shule za private. Hata juzi walikuja hawa wadhibiti ubora, tukawaambia mnajitahidi sana kuja kudhibiti, kukagua habari za mwenendo ya mambo ya taaluma, lakini vile vitabu vile vya tai vile mnazisahau shule za private, mnasambaza kwenye shule za serikali tu, hamjui kwamba huku pia watoto ni Watanzania wanahitaji wapate elimu bora kama wale wa serikalini.
Mama Samia mitano tena. Meza Kuu tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu awaongoze kwenye kazi zenu. Mkilenga swala la vitabu mashuleni, hata walimu wanavyofundisha wanakuwa wanafanya kazi vizuri zaidi. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze kwenye kazi zenu na kuendelea nazo.
Tuna shida ya vitabu kweli kweli, na kama anasema kutambulisha mkuu wa shule, kuna majengo ya sayansi ya zile maabara pale. Mwezi wa 5 tunaanzisha kombi za sayansi CBG, PCM na PCB. Sasa huko ndio vitabu kweli kweli, na ndio zinaanza na tufungua tarehe shule tarehe 19 mwezi wa 5. Kama inawezekana kusaidia hapa ukapenyeza penyeza huko kama ulivyofanya, katusaidia kwa kuanzia, tunashukuru sana, tunashukuru sana sana sana. Na kwa bahati nzuri hii temu hii sasa form 5 wanaanza syllabus mpya mpya kabisa. Kwa maana hiyo hatuna vitabu kabisa vya kuanzia, ndio form 5 kwa masomo yote, iwe Kiswahili, iwe jiografia, iwe historia, iwe ni historia Tanzania na maadili, vipya kabisa. Kwa hiyo kama utatusaidia, nafikiri utakuwa umetusaidia jambo kubwa sana, kubwa kubwa sana sana, na kuomba sana sana sana. Yangu ni hayo.
Ndugu mwenyekiti, nadhani wenzangu wameshasema, tutaongea mpaka kesho, lakini neno asante litabaki kuwa asante. Tusiongee maneno mengi, na hata pale ofisini imeniambia kwamba ajenda hiyo moja nataka nikuhakikishie mwenyekiti na katibu wangu, wenzangu hao unavyowaona hawana jambo jingine zaidi ya kufanya kazi, hawana. Yaani ni watu ambao wao asubuhi wanaanza kazi, mchana wanaanza kazi, jioni wanaanza kazi. Kwa hiyo na mtendaji mwenzangu pale ambaye ni bosi wangu katibu alitambua hili. Upepo uliotokea kipindi kile ulikuwa ni upepo tu, lakini katika timu ambayo hata kuipeleka shambani kulima ikakuletea matokeo ni hii timu unapowaona.
Yaani nilikuwa na baada ule upepo nikana wazo. Yale matokeo yalipotoka ni haya.
Hakuna ya.
Nafikiri kupigia simu.
Na hata pale kwenye ule ujenzi nataka niseme, tulimwambia mpaka mwenyekiti alipokuja kuweka jiwe la msingi pale, ule ujenzi zaidi ya mifuko 100 wametoa.
Ivumwe hoye! Walimu hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hongereni sana na kazi mnayoifanya. Aliona pamoja na mambo mengine aje awasalimie, lakini tuliwaambia tunapoenda kuwasalimia kwenye shule zetu tunakwenda kusema nini? Basi hata kama kuna mingine tunaweza kukuta yako nje ya uwezo wako, lakini viko vitu unaweza kufanya kitu kidogo sana na watu wakaona wakafuta makosa yote. Na hapa nilichokiona ni kama mwenyekiti, yani watu sawa wajui kama kuna habari ya ujenzi, hawana hela, hawana nini. Hii ni kama vile umegusa kwenye moyo ya watu. Kwa hiyo anajua yeye alifanyaje, akavipataje vile vitabu, lakini kwangu mimi aliniambia katibu, moja ya jambo tutaenda kwenye shule mbili, ya kwanza itakuwa hii.